Kuna hili swala la kusoma Qur'ani baada ya kuzika watu pale, kusoma Qur'ani baada ya kuzika. Katika darasa lililopita tuliwahi kuzungumzia kumsomea talqini yule anayetaka kutoka roho, likaja ndani yake hata kumsomea Qur'ani kama ni sehemu ya kama dhikri. Tukazungumza kwamba yanatakiwa mtu akimwona anataka kutoka roho kumlakinisha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hiyo tumeiona. Na ikiwa mtasoma Qur'ani kipindi kile bado ana yuko, maana kama vile kumkumbusha ni dhikri, hakuna ubaya, kwa sababu asli ya kusoma Qur'ani ni nini? Ni ibada. Asli ya kusoma Qur'ani ni ibada. Kwa hiyo kama yeye yupo pale, mshamlakinisha, msasema la ilaha illa Allah, mmefanya dhikri, mmechoka, kusoma Qur'ani hakuna ubaya. Malengo ni kusoma tu Qur'ani, sio kwamba yeye bado yupo manake. Ama swala la kumsomea maiti, huyu alikuwa hajafa, sasa ashakufa, ni kama ile hadithi ya Ibn Hibban kwamba msomeni maiti yenu Yasin. Tumesema ile hadithi ni dhaifu, ni dhaifu. Sasa tunakuja swala la kusoma pale makaburini watu washazika, au kusoma Qur'ani mtu ashakufa kwa jumla. Bila shaka mlango wa ibada kwa mwanadamu unakatika baada ya kufa kwake, na ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu amali zake zinakatika isipokuwa vyanzo vikuu vitatu: sadaqatun jariya, ima ni sadaka yenye kuendelea, umejenga msikiti, umechimba kisima, umejenga madrasa, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu ambayo kwamba watu wanaendelea kunufaika nayo. Umejitahidi, umesomesha watu, umefundisha watu, umeeleza watu dini, au waladun salih yad'u lah, ama mtoto mwema na kuombea. Hii ndio nini? Ndio mlango mikuu mitatu iliyobaki ya mwanadamu baada ya kufa kwake, kwamba anapata kuendelea ujira. Ama mengineyo yaliyobaki yote ikiwemo kusoma Qur'an, hili ni lako wewe ukiwa hai. Hivi watu wasome kwa ajili yako ili iweje? Ili iweje? Hali uongezewe thawabu? La, kusoma wewe. Principle ipo, wa an laysa lilinsan illa ma saa. Hii hana mwanadamu malipo zaidi ya yale aliyoyafanya yeye mwenyewe. Mlango uliofunguliwa ni huu uliosemwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La pili, wala taziru waziratun wizra ukhra, kuna mtu atakayebeba mabaya ya mtu mwingine. Babangu, mabaya yake ni yake peke yake na atalipwa tu, guarantee. Mwenyezi Mungu laisa bidhallamin lilabid, hadhulumu waja. Umefanya mazuri utalipwa, umefanya mabaya waliyadhu billah utalipwa vile vile. Hakuna mabadiliko baada ya kuwa umeondoka. Toba yako ndiyo kila kitu chako. Umewahi kutubu kabla ya kufa kwako, basi. Lakini nini ni haki yetu sisi? Baada ya kufa kwetu twafanyiwa nini? Kilichokuwa thabiti ni dua. Kilichokuwa thabiti ni dua. Kwa hiyo ni kama ilivyokuja katika sunna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, udu li akhikum fa innahu yumtahanu al'an, muombeeni ndugu yenu huyu sasa hivi anafanyaje? Anaulizwa, anapewa maswali hapo chini, kuna musaala, kuna kuulizwa katika kaburi. Kwa hiyo eneo lile ni eneo la kumwombea, huna cha kumwongezea tena, huna cha kumfundisha tena, alichoondoka nacho ndio ashaondoka nacho. Taban zipo rai nyingine za maulama, lakini hii ndio ambayo kwamba tunaiona sisi kwamba ni thabiti.